Nikirejelea taarifa yetu kuu, wiki tatu baada ya watu kadhaa kuuawa kwenye mkasa wa kuporomoka jumba jijini Nairobi, jumba lingine limeporomoka usiku wa kuamkia leo na kusababisha mauaji ya watu watatu akiwemo mtoto wa siku moja. Watu kadhaa wamejeruhiwa kwenye mkasa huo kwenye jumba hilo la orofa 7 mtaani Huruma. Mwanahabari wetu Hussein Mohammed amerejea kutoka eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Eneo la Casanova mtaani Huruma ilikuwa ni usiku uliojaa changamoto na masaibu tele baada ya jengo hili kuporomoka, wapagaji wakiwa wamelala. Asubuhi na mapema shughuli za kuokoa manusura zikaendelea, baadhi ya walioponea wakionekana kupata lepe la usingizi, wengine wakionekana kubanwa na mawazo chungu nzima. Edgar Wafula anaonekana akivumilia baridi kali ya asubuhi. Wafula alifika hapa kumwona rafiki yake ambaye anaishi katika orofa ya kwanza, lakini juhudi zake hazijafua dafu.
Nyumba mingi zinajengwa haraka watu wakiishi, kama hii for example, hii neighbor hii unaona vile inajengwa hivyo. Hata sasa ukienda kuuliza hapo nyumba utaambiwa nyumba hakuna, na nyumba ndio hizo zinajengwa juu, na hizo nyumba hakuna vacant hapo.
Kikosi cha wanajeshi pamoja na vijana wa huduma kwa taifa NYS walizidi kuwatafuta manusura. Haya yakijiri, watu watatu waliripotiwa kufariki, akiwemo mtoto aliyezaliwa siku moja tu iliyopita, huku wengine zaidi ya 20 wakikimbizwa katika hospitali ya Kenyatta kwa matibabu zaidi.
Two stories were approved. How come it went up to 7 floors without bodies who are charged with inspecting doing it beats logic? And all these are going to be rounded up and charged appropriately in court.
Kufuatia utaratibu wa ujenzi, eneo hili linafaa kuwa na majengo ya orofa 4 tu, lakini yale tuliokumbana nayo yana orofa zaidi. Wakazi wanasema ada wanaolipa pia ndio mvuto zaidi. Kwa mfano, jengo lililoporomoka walilipa shilingi 3,500 kwa nyumba moja na 2,000 kwa wale walioingia hapo awali.
The legal system is very, very slow, and we are revising our laws so that we don't get trapped in the contraptions of the legal system.
Mnamo Agosti, jengo hili liliporomoka tena lilipokuwa na orofa 3. Takriban wiki mbili tangu tukio sawia kutendeka katika mji huu wa Nairobi. Ni matukio ambayo yanaendelea kuchukiza na kusababisha maafa zaidi. Lakini cha kustaajabisha ni kuwa wakazi wanaendelea kuishi katika majengo au orofa ambao haijatimiza itifaki au taratibu inapaswa kufuatwa, hivyo basi kuhatarisha maisha yao. Hussein Mohammed, KTN Leo, katika eneo la Huruma, mji wa Nairobi.